Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nimepata nafasi nyingine hapa ya kuwa na mwimbaji anayefanya gospel hip hop, yani anachana, anafanya michano. Na moja kati ya vitu ambavyo naenda kuongelea sasa hivi, ametoa nyimbo yake mpya na Walter Chilambo. Tunajua Walter Chilambo anaimba zile line line, lakini huyu kamshirikisha mle. Mambo vipi bro?
Shwari bro.
Unaitwa nani?
Robi John.
Robi John. Eh bwana, ulipataje nafasi ya kufanya na collab na Walter Chilambo? Tukianza na ile wewe unafanya hip hop pia tushazoea I love you Jesus.
Si rahisi kwanza. Kila kitu mimi naaminigi ni Mungu. Mungu ndo anashughulikaga na hivyo vitu kwa sababu mimi naweza nikasema tu kwamba kila kitu ambacho nakiona kwenye maisha yangu ni Mungu ndo anatenda. Huwa mimi ninachokifanya tu namshirikishaga Mungu katika kile ambacho nakiona na ni maono yangu. Kiukweli kabisa napenda sana kuzungumza vitu ambavyo kama shuhuda kwenye maisha yangu. Kila kitu kwenye maisha yangu ni shuhuda. Walter Chilambo ni kitu ambacho, yani ni msanii Walter Chilambo kufanya naye kazi ni kitu ambacho nilimshirikishaga Mungu kuwa Mungu 2018 kabla haijaisha, na kuomba unisaidie baba yangu niweze kupata fursa na nafasi ya kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa. Umeona, hiyo ndio ilikuwa maono yangu, nikamshirikisha Mungu. Baada hapo nikapata idea ya ungeweza, nikaandika. Nilivyoandika, baada ya kuandika, angalau Mungu alivyokuwa ajabu, sikumfikiriaga Walter. Nikamfikiriaga Goodluck. Nikamcheki Goodluck, kumcheki akaniambia mdogo wangu, kwanza alikuwa yuko Marekani. Nilimpigia baba ambaye ni Masanja, Masanja akamtafuta, kumtafuta akamwambia kwamba yeye yuko Marekani ila akirudi watagonai alafu tutafanya iko kitu. Basi alivyorudi nikazungumza naye Walter, akaniambia sawa mdogo wangu hamna shida tutafanya. Ila tu huduma zilikuwa zimemshika sana, alikuwa mara Songea mara wapi. Basi na mimi nikawa tena nikasema kwa nini nina mzuka wa kufanya hiki kitu kwa sababu Mungu ananisukuma tayari. Unajua mtu ukiwa msanii kila itwapo leo una uwezo wa kufanya kitu. Sema nyimbo unavyozidi kukaa ndani hapo umeshaifanya, unaona sasa kama unaichoka mwenyewe kwa sababu unaishi kuandika kitu kingine. Alafu mimi naona hii ni message kubwa. Basi nikafikiria nikapata wazo la kumcheki Walter. Baada ya kumcheki Walter nikamwambia tu bro, naomba nionane na wewe. Aliponipa nafasi ya kuonana naye, nilivyoonana naye basi nikamwambia bwana bro, naomba unisikilize. Unajua mtu ukiwa unajiamini usikimbilie tu kumwambia bwana tufanye kazi, mwambie naomba unisikilize. Si unajiamini atakusikiliza kama kitu kizuri.
Hayo ni mambo mengi ambayo mliongea na Walter Chilambo. Nikukatishe pia, ulisema maombi yako isiishe 2018 ufanye kolabo na mtu mkubwa sana. Kwa nini uliwaza kufanya kolabo na mtu mkubwa sana? Ili ufike mbali, ili akupush au nini?
Mimi naweza nikasema tu kwamba hizo ni plani zangu kwa sababu hata hapa nilipo naweza nikasema kwamba kwa mara ya kwanza nazungumza katika MTV Masanja Television. Ndoto yangu kabla sijafa katika muziki wangu ninatamani kufanya kazi na Tiger.
Tiger yupi?
Tiger yule wa Marekani ambaye ni timu ya kina Chris Brown au akina Wiz Alpha nini. Namfiri sana ule mchizi kwa sababu kwanza ana imani, huwezi kumkuta anapost. Yaani ni mtu ambaye namfuatilia kwa ukaribu. Aposti sijui kashika mabangi, sijui yuko na wanawake, hapana. Ujue masuala ya kujichora ndio it's okay. Yale ni kama ni witness zao. Unajua moyo ndo unakupeleka mbinguni, sio vitu vingine. Unaweza wewe ukawa mnyamwezi lakini kwamba ndio maana Mungu akasema usihukumu maana utahukumiwa. Sijui unanielewa. So mimi kinacho nimependa kwa mchizi cause yeye jinsi alivyo yuko
Utawaweza watu wa Marekani ndugu yangu?
kwa imani nitaweza, kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu.
Kwake kama Joel amefanya collab juzi kati na Chris Shalom, umejifunza nini kama wewe pia ni mfanya music?
Amepiga hatua kwa sababu lengo na mazumuni kwamba neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ametarget kwamba mimi nimefanya muziki ninajulikana Tanzania, lakini mtu ninayemshirikisha anaishi Nigeria na pia anafanya vizuri Nigeria. So ninapomshirikisha maana yake ninapata nguvu sasa ya muziki wangu kuingia kwao na nchi nyingine za jirani. Sio na kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana kwa sababu anazidi kuipushi kazi ya Mungu iende mbali. So respect my bro Joel. Yes.
Wewe mwenyewe unatarajia kufika huko lakini
Natarajia sana tena zaidi ya sana.
umefanya collab na Walter Chilambo na nyimbo yako tunaona, je, ungekuwa wewe ungeweza? Hiyo nyimbo ulipataje idea kwanza? Je, ungekuwa wewe ungeweza?
Nikikaaga tu nikifikiria mambo aliyofanya Kristo, kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza, kwa sababu imagine tuko haraka haraka, mimi naye tunaishi ni marafiki, ni kama ndugu na MTV kiujumla, lakini jioji wewe kwamba unaweza kukubali kufa kwa sababu ya Robi?
Siwezi kabisa.
Unaweza kubeba dhambi kwa sababu ya Robi?
Siwezi.
Hauwezi. So kama hauwezi, basi mimi ninapomfikiriaga, ninapomdiscuss kwamba Kristo alikubali tena kipindi wako kwenye baraza, kwa sababu Mungu alikuwa yuko na wanawe kwenye baraza sasa la kudiscuss kwamba kizazi changu kinapotea, nafanyeje ili niweze kukisaidia kizazi changu? Mimi siwezi kushuka kwa sababu ni mkubwa zaidi ya hivyo vitu vyote. Lakini Kristo akanyosha kidole akasema, Baba, naomba kibali ili mimi niende kufa kwa sababu ya wanao.
So ni kitu kikubwa, vitu alivyofanya vingi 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 Kristo, zaidi ya hivyo tu vingi alivyofanya hakuna mtu yote ambaye angeweza kufanya.
Mambo mengi pia naona umeongelea katika hiyo nyimbo yako, na mtazamaji labda anatamani asikilize baadhi ya mistari katika nyimbo yako, anaipataje?
Ninaweza kurap au ninaweza kumwelekeza aende YouTube.
Mwelekezi kwanza, anza rap kwanza, ninavyoongelea labda mfanya hip hop aamini, rap afikisha mwelekezi anapataje kwa YouTube?
Okay. Ana uwezo wowote kuzaliwa popote, mahali popote, ye ni Mungu wa wote. Kama kutumwa hata mimi ningetumwa tu, ila roho ya kuhukumiwa hapo ningesema do. Walimsaliti ila bado wanao. Ungekuwa wewe ushagombana nao. Kuishi na Yuda je, ungekuwa ungeweza? Kukandwa na Petro je, ungekuwa ungeweza? I mean ungeweza? I mean ungeweza?
Wewe ungeweza?
I mean nisingeweza. Nisingeweza, ndio maana nimemwimbia Kristo.
Kwangu pia mimi nisingeweza pia. Hebu watambulishe wanaotaka kuifuata kwa YouTube.
Okay, unaweza ukaingia katika akaunti yangu ambayo ya YouTube ukaandika Robbie John featuring Walter Chilambo ungeweza. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu ya Instagram tukashare vitu vingi, ukacomment kitu gani ambacho nataka kiongezeke kwenye muziki wangu. Ukiingia tu pale unaandika Robbie John halafu 1, si ndio? Hivyo. Instagram, hiyo Instagram.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako Robbie John.
Ninakushukuru pia bro, Mungu akubariki sana.
Okay, asante. Mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na mwana hip hop Robbie John kama ulivyoona, afanya featuring na Walter Chilambo inaitwa Je, Ungekuwa Wewe Ungeweza? Mimi binafsi nisingeweza. Wewe je, ungeweza? Endelea kusubscribe Masanja Television bila kusahau kusubscribe. Nyuma ya kamera Kwedes Amon ndo amehusika kutung'alisha.
Masanja Television, we do gospel.